Je, ni kweli kwamba Godbless Lema analipwa takriban shilingi milioni 15 kwa mwezi kutokana na kuhamasisha maandamano ama kuhamasisha watu waandamane nchini? Maneno hayo sio ya kwangu na maneno hayo sio mageni, bali ni maneno kutoka kwa Kenani Kihongosi ambaye huyu ni mwenezi wa CCM ambaye anafichua mambo mazito sana sasa hivi, na tuliona akizungumzia hilo swala pia kwamba kuna wanaharakati ambao wengine wamekana uraia wanahamasisha maandamano afu hawapo Tanzania. So Kenani Kihongosi pia ameendelea kumwataka John Heche na akimwomba kwamba wakutane wafanye mdahalo. Sasa ilikuwaje mpaka Kenani Kihongosi akaenda moja kwa moja kwa Godbless Lema na kuzungumza kile alichokizungumza kwamba Lema analipwa takriban shilingi milioni 15? Ujue ni pesa ndefu, karibia mshahara wa mbunge akiwa pale bungeni. Katibu huyu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, Itikadi na Uenezi na Mafunzo, Kenani Kihongosi amedai kuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema Godbless Lema anavuta malipo ya shilingi milioni 15 kila mwezi kwa ajili ya kuratibu na kuhamasisha vurugu na maandamano nchini. Kihongosi ametoa madai hayo mazito siku ya Jumapili ya Juni 14, 2026 kupitia ukurasa wake rasmi wa mitandao ya kijamii wa Instagram, akimtaja mwanasiasa huyo na kumfananisha na mpiga ramli anayetumia vijana wa Tanzania kama mtaji wa kisiasa wakati familia yake ikiishi maisha salama nje ya nchi. Mwenezi huyo alibainisha kuwa Lema ameweka familia yake nchini Canada ambako watoto wake wanasoma na kufurahia maisha, ili hali yeye anabaki nchini kuwashawishi watoto wa wenzake kuingia barabarani kufanya fujo na maandamano yanayoweza kuhatarisha amani. Na nukuu alichokisema, huyu jamaa bwana hana tofauti na mpiga ramli. Yaani yeye anapeleka familia yake Canada, anafurahia maisha, watoto wake wanasoma Canada, na kila mwezi yeye analipwa milioni 15 kwa kazi ya kuleta vurugu katika nchi. Bila aibu anahamasisha watoto wa wenzake wafanye maandamano ili hali watoto wake hataki washiriki fujo. Hayo ni maneno aliyoyasema Kenani Kihongosi. Bwana Kihongosi pia ametoa changamoto kuwa kama mwanasiasa huyo ana dhamira njema na anachokipigania, anapaswa kuirejesha familia yake kutoka Canada ili iingie mstari wa mbele kwenye vurugu hizo, na kama akikataa basi Watanzania wajue ni tapeli wa kisiasa na waendelee kufanya kazi halali za kujenga uchumi wao. Mwishoni mwa ujumbe wake Kihongosi bwana amewajibu wale wanaotaka mwenezi wa CCM asizungumze, akisisitiza kuwa yeye ni mtumishi wa chama aliye kwenye majukumu yake kikatiba, akimaliza kwa kusema kuwa siasa ni sayansi inayotegemea mikakati na hoja, si vurugu. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho alikisema Kenani Kihongosi, na hapo ndipo mwisho wa kunukuu kile alichokuwa akikizungumza. Sasa wewe kama Mtanzania mwenye akili timamu, hata kama umepata D2, kikubwa umepata cheti, wewe ambaye haujasoma kabisa, kwa akili yako na ufahamu wako unaamini Godbless Lema analipwa shilingi milioni 15 kama pesa ya kuhamasisha vurugu kwa Watanzania? Je, pia alichokisema Kenani Kihongosi akimuomba Godbless Lema kurejesha familia yake halafu isimame mstari wa mbele wapiganie haki, kwamba hiyo ndio itakuwa njia bora ya kuaminisha Watanzania kwamba Godbless Lema ana uchungu na nchi. Kama wewe unaungana na Kenani, drop comment. Kama unaungana na Lema anachokifanya pia drop comment. Tukutane kwenye comment hapo, tutoane nondo za kweli kweli.